Mtazamaji, miongoni mwa ndugu ambao wamefika mapema kabisa asubuhi ya leo pamoja na watu mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kujua mustakabali wa ndugu yao au ndugu zao ambao wako kwenye jengo ambalo wanasema mpaka hivi sasa hawajapata taarifa kujua hali zao zikoje. Je, kama mawasiliana nao ama vipi? Ndicho ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Ndugu wengi wamefika maeneo haya na kubwa zaidi ni kujua nini ambacho kimeendelea. Brother, habari yako?
Poa.
Wema?
Wema.
Bwana, kwanza pole sana.
Asante.
Wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara hapa Kariakoo ama ni mwananchi tu umefika kwa ajili ya kushuhudia nini kinachoendelea?
Mimi ni mwananchi tu.
Umefika tu hapa. Vipi taarifa hizi ulizipata ukiwa wapi?
Nimezipata nikiwa nyumbani.
Okay. Jana ulifika hapa?
Ndio nilifika.
Kuna mtu ambaye unamfahamu labda amefanikiwa kutoka salama ama bado yuko chini kule kwenye kifusi?
Kuna ndugu yetu ambaye yupo pale hatuelewi kinachoendelea ni nini.
Ndugu yenu. Ndugu yenu.
Ndio.
Ni wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Mpaka sasa hivi hamjampata.
Bado haieleweki. Tuna majibu kamili.
Umejaribu kumpigia simu?
Hapatikani simu.
Hazipatikani.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Unakumbuka ni alikuwa anafanya kazi pale kwenye jengo ama alikuwa
Ndio, alikuwa na frame pale. Jengo lililoanguka hilo.
na frame?
Ndio.
Hiyo frame unakumbuka ilikuwa ni maeneo gani ya jengo?
Kule upande wa Tontachi kule.
Mbona tunataka upande wa pili kule.
Upande wa Tontachi liko lalia kule.
Ulipolalia. Pole sana.
Asante.
Umeona taarifa, watu wengi sana wamezungumza, hata wale ambao wako chini ya mle ndani bado wamepiga simu na kuweza kutoa taarifa mbalimbali. Tunakuta hapa. Hii wewe umeichukuliaje?
Nimepata faraja kidogo kwamba ndugu yangu anaweza kawa mzima kutokana na wale ambao wamepiga simu. Kwa hiyo nimepata faraja kidogo kwamba anaweza kawa mzima naye ndugu yangu.
Unaamini kwamba inawezekana pia akawa naye pia ni mzima?
Ndio, bado natumaini anaweza kawa mzima.
Kama ingekuwa kimya tangu jana, ungehisi labda waliotolewa ndo wale wale.
Kama?
Kama ungeona ni kimya, kwa baada wale kupiga simu ukagundua kwamba kumbe kuna idadi ya watu wengi sana bado wako chini. Kwa nini ilikaje?
Ndio, ina maana bado wale kupiga simu nimepata imani kwamba kumbe bado ni wazima, kwa hiyo na ndugu yangu anaweza kawa ni mzima bado. Kwa hiyo kidogo nimepata faraja.
Jina lake nani?
Anaitwa Ajuae Aloni.
Nani?
Ajuae Aloni.
Ajuae
Ajuae Aloni Liambilo.
Umejaribu kufuatilia hapa Muhimbili kujua labda?
Tumejaribu kufuatilia lakini kuangalia majina, wanauliza jina naitwa nani, tunataja, wanatuambia listi, kwenye listi hayupo.
Mmeenda mpaka Muhimbili.
Ndio.
Okay.
Nenda Muhimbili, Amana na hapo nani? Hapo hospitali hapo nani hapo.
Okay. Pole sana, pole sana.
Asante.
Umekuja muongozana na nani hapa?
Hapo wengi vijana hapo ambao tumeongozana nao.
Mzee wangu, habari yako?
Salama salama.
Wema?
Kwema.
Bwana, kama kwa hapa ilikuwa kidogo. Pole sana.
Asante.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmefika kuja kuangalia nini kinachoendelea ama kuna mtu ambaye unamfahamu bado hujampata kutoka kwenye ile jengo ambalo limepata kadhia jana?
Mimi ni mfanya biashara wa maeneo ya Kariakoo, lakini niko hapo Msimbazi, ila nimekuja kuangalia kwamba ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu wako ndugu zangu wengine wanafanya kazi maeneo haya, lakini sina uhakika kamili kwamba bado wamepatikana ama hawajapatikana.
Au ndugu zako ambao unawafahamu mpaka hivi sasa umejaribu kupiga simu labda kujua?
Nimejaribu kupiga simu kwa ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Nasoro, lakini simu yake yeye inaita ila kupokelewa haipokelewi. Ndio.
Simu yake inaita lakini haipokelewi.
Ndio.
Labda umeangalia kwenye, umejaribu kwenda hospitali Muhimbili?
Nimejaribu kufika Muhimbili na katika orodha ya majina yale wanasema kwamba huyu mtu bado hajafikishwa hapa.
Hajafikishwa bado. Hospitali nyingine gani ambayo umeenda? Hospitali gani nyingine umeenda?
Hapana, kwa muda ule niliokuwa nimepata hizi taarifa nilijitahidi kufika Muhimbili tu, lakini hizi hospitali zingine bado sijafika. Ndio nimekuja kuangalia hapa kinachoendelea ama vipi, na ndugu zangu wengine wanaendelea kuangalia katika hospitali zingine. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Hivi baada ya taarifa hizi kuzagaa usiku wa jana, kwa maana wale watu ambao wako ndani kupiga simu sasa kuelezea mazingira ambayo wapo, kwako wewe umelipokeaje?
Mimi nimelipokea kwa sababu kwamba kama bado kuna watu wanapiga simu, ina maana kwamba na imani kwamba na ndugu yangu anaweza akawepo kule. Aidha unapokuwa unampigia simu, simu haipatikani, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasemekana kwamba bado wako mule, huenda na yeye akawa ni mmojawapo wa kubaki pale. Ndio kikubwa zaidi tunachoomba kwamba Mungu awanusuru watoke salama. Ndio.
Nafikiri ni njia gani sahihi ambayo umeona inaweza kusaidia kuwapata kwa urahisi?
Njia sahihi ndio kama hivi serikali yetu imeamua kutoa waokoaji, na hao waokoaji tunawaombea Mungu waendelee kujitahidi ili ndugu zetu wapate kufanikiwa kuokolewa.
Pole sana.
Asante.
Sawa, labda kitu gani ungependa kuzungumza ambacho sijakuuliza, labda ungependa kushare na Watanzania?
Mimi ningependa kushare na Watanzania ni kwamba wanapopata taarifa hizi, hawa waokoaji kwa taarifa kama hizi wanatakiwa wao wanafika kwa wakati. Kwa mfano kama jana tatizo limetokea saa 2 mpaka saa 6 mchana, mkuu wa mkoa ndo anasema jeshi la uokoaji lipo njiani linakuja. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kwa ule muda waliokuwa wamekaa mpaka jeshi la uokoaji linafika, ni kwamba wanakuwa wale majeruhi hata kama walikuwa na nafasi ya kutoka wangeokolewa mapema, wangefaidika mapema. Lakini sasa toka saa 2 asubuhi unakuja waokoaji wanakuja saa 6, hapo inakuwa kidogo unaomba jeshi la uokoaji leo linajitahidi wakipata taarifa kama hizi kufika kwa wakati.
Sawa sawa. Vipi, kuna baadhi ya watu wamefariki, lakini kuna wengine wamepata majeruhi, wengine wametoka salama.
Ndio.
Wewe unaweza ukazungumzia nini aina ya ajali kama hiyo iliyotokea?
Kwa ajali kama hili, kwanza ningetoa wito kwa serikali kwamba hawa wamiliki wa majengo wanapotoa vibali vya majengo, serikali kama serikali waangalie kwamba hivi tunatoa kibali cha majengo, huyu anayemiliki hili jengo amekizi vile vigezo ambavyo serikali inahitaji ama la. Kwa sababu kama hivi inaonekana kabisa kwamba hawa wamiliki wa majengo wamepita pita njia za kona kona, ndo mpaka likatokea janga kama hili. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iwe inawatolea macho wamiliki wa majengo kwa wakati wanafanya majengo yao kuwa imara.
Bwana ndugu yangu, pole sana na shukrani sana kwa kuonyesha ushirikiano.
Asante. Asante.
Sawa. Kuna mwingine anataka kuzungumza hapa? Mtazamaji wa S500 TV, leo ni siku nyingine katika zoezi la uokozi wa ndugu zetu ambao wamefukiwa na kifusi cha jengo ambao limedondoka hapa Kariakoo. Na hivi sasa kinachoendelea hivi sasa hapa Kariakoo ni siku ya Jumapili, lakini pilika pilika ni kama zimeendelea. Ni kwa sababu tu kuna janga ambalo limetokea katika nchi hii, kwa maana ya baadhi ya watu ambao walikuwa katika jengo moja pale maeneo ya Nyamwezi, mtaa wa Nyamwezi Kariakoo, kudondoka, jengo lile kudondoka na watu hao wengine wakiweza kufariki dunia, wengine wengi wao wakipatikana wakiwa salama, lakini wengine wakipata majeraha kadhaa katika miili yao. Tupo na ndugu ambao wamefika hapa mapema kwa ajili ya kujua nini mustakabali wa kuweza kuwapata ndugu zao ambao bado mpaka hivi sasa wako chini ya kifusi.